Ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Tumesikia hayo majina wameitwa au wanaopokea mavazi haya kanzu hizi leo. Najisikiaje? Najisikiaje? Nimeshayapokea tayari. Mmelala kweli nyie? Eti mmelala? Mmeamka saa ngapi? Au mlikuwa mnahesabu nyota siku ya leo ifike? Mko vizuri eh? Kabisa. Mmekunywa chai? Mmekunywa chai? Na vitafunio? Namna gani? Mkate? Mkate? Skonzi. Mmekunywa vipi? Mmekula ile kubwa au kwa robo au nusu? Mmekula lote? Au bado? Mko vizuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na nyie huko ambao tayari mmeshapokea makanzu mkoje? Mnajisikiaje? Naam? Vizuri. Mmeamka saa ngapi nyie? Wote tumeamka salama, sio? Hebu tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani, tumwambie asante. Leo ni siku ya furaha kubwa. Tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Na siku hii ya leo kama tulivyoelezwa na tunavyojua, hawa mafrateri seminari wanapokea kanzu hizi, mavazi haya ya ibada. Kwa hiyo ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe. Tunamshukuru Mungu. Na nia kama zilivyoelezwa toka mwanzoni mwa misa, kwanza kumshukuru Mungu, kuwaombea ninyi na kuwaombea watu wote. Sisi sote tuombeane na kumtolea pia Mwenyezi Mungu nia zetu mbalimbali tulizo nazo kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya wengine. Mungu yuko hapa pamoja nasi na anatupenda kweli kweli. Ndio ametuwezesha kufika hapa siku ya leo kuja kuadhimisha misa hii, sikukuu hii ya Mtakatifu Andrea Mtume, na kuja pia bariki kanzu hizi ambazo tutazitumia. Kila wakati tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine tunajisahau kutoa shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Tunafikiri kwamba kila tulicho nacho, jinsi tulivyo, yote tunayopokea ni kwa nguvu zetu, tukaacha kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Kwa hiyo tunamwambia Mungu asante kwa yote. Zaburi ya 118 inatuambia, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, kwa baraka zake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo ametupatia kila mmoja wetu. Angalia tulivyo, tunavyopumua sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kwa zawadi hiyo ya uhai. Tunamshukuru kwa zawadi ya ukombozi. Hataki hata mmoja wetu apotee, na ndio maana akamtuma mwanaye Yesu Kristo ambaye ametoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tunamshukuru pia kwa zawadi ya ukombozi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya seminari hii na kwa malezi yanayotolewa hapa seminarini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wazazi wote na walezi. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na walezi wote wanaofanya kazi hapa seminari na walioko maeneo mengine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito, mito mbalimbali katika kanisa.
Na pekee mwito wa padre na mito pia mingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lake ambalo tumelisikia siku ya leo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mtakatifu Andrea. Tumsifu Yesu Kristo. Na mengi mengine mengi tunaweza kuangalia ndani ya moyo wako kumwambia Mungu asante kwa hili. Usisahau kushukuru kila wakati. Na kuna namna nyingi za kushukuru, namna mbalimbali tu. Kwanza, kuishi maisha ya fadhila. Unajua ambayo Mungu amekuumba, ametuumba sisi sote. Kwa hiyo anataka tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Kwa hiyo tunapoishi maisha ya fadhila ni namna ya kutoa shukrani kwake Mungu na kumwambia asante kwa zawadi ya uhai. Jivikeni moyo wa rehema, jivikeni utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, kusameheana. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo. Ndiyo kifungo cha ukamilifu. Nasoma katika waraka kwa Wakolosai sura ile ya 3 aya ya 12 hadi ya 17. Kwa hiyo kuishi maisha ya fadhila, maisha mazuri, maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tunapoishi maisha hayo tunamwambia Mungu asante. Alafu maisha ya sala, kuomba kila wakati, tena kuomba kwa imani. Na hayo tumeyasikia katika somo lile la kwanza. Kusimama imara katika imani, kuwa watu wa sala kila wakati. Mungu ndiye anayetupatia zawadi zote kwa ukarimu wake. Kwa hiyo tusimame imara katika imani, tusitangetange huku na kule. Tusimame imara katika imani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Na wakati wote tumsikilize Mwenyezi Mungu anatuambia nini, na tuongee naye, anataka tufanye nini. Nazungumza na Mungu, namsikiliza pia sauti yake. Kwa hiyo tunaalikwa tusimame imara katika imani, tuwe watu wa sala kila wakati. Tusipokuwa katika sala, tusipokuwa katika imani, tutaweza kutangatanga huku na kule. Leo uko hapa, leo niko hapa, kesho niko kule kule. Tutakuwa tumekwenda kinyume na mafundisho yake Mwenyezi Mungu kama tulivyosikia katika somo lile la kwanza. Alafu pamoja na kuishi maisha haya ya sala na imani, tunakumbushwa kuishi maisha ya kujitoa, kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kristo mwenyewe alijitoa pale msalabani, akafa kwa ajili yetu sisi. Na sisi kama sehemu ya kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, tunapaswa tujitoe kweli kweli. Amekuchagua wewe, amemchagua kila mmoja wetu kusudi sio kukaa bure, bali kuzaa matunda, tena matunda mazuri, matunda yanayodumu. Kuwa chumvi ya dunia. Mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu anajulikana katika kazi zake kila siku. Unapomwona mtu kweli anafanya kazi, unajua kwamba huyu kweli anaongozwa na Roho wa Mungu kutokana na utendaji wake wa kazi na maisha yake anayoyaishi. Mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu ana mpango katika maisha yake. Asubuhi anapoamka, anaamka, anazungumza na Mungu, anashauriana na Mungu na kupanga kazi zake vizuri kadiri ya umuhimu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jiulize wewe katika nafsi yako, ni kwa namna gani unapoamka asubuhi unashauriana na Mungu, unazungumza naye na kupanga taratibu au siku nzima itakwenda kwendaje? Kwa hiyo kuna namna nyingi za kumshukuru Mungu. Na namna kubwa kabisa ndiyo tunafanya maadhimisho Sikukuu yake leo. Kuna wanaoitwa Andrea hapa? Andrea mpo? Mpo? Kuna Andrea? Kumbe sikukuu yake. Heri kwa sikukuu. Tumshangilie, sio? Au mlikuwa mjui kwamba kuna Andrea hapa? Na wengine wote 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 walio maeneo mbalimbali. Hapa heri wa sikukuu, lakini ni sikukuu yetu sisi sote. Sababu Mtakatifu huyu Andrea anatufundisha mengi. Andrea kama inavyoonyeshwa katika historia yake, alikuwa mmojawapo wa wale wafuasi wa kwanza aliowaita Yesu. Yesu aliita wafuasi wake wa kwanza kabisa. Alikuwepo Yakobo, Yohane, Petro na Andrea. Akaita, alafu akaita pia na wengine. Lakini hao walikuwa ni miongoni mwa wale wafuasi wa kwanza kabisa. Sasa Andrea huyu na kaka yake Simoni Petro, tumesikia katika Injili, walikuwa ni wavuvi, walikuwa wanavua samaki. Mnajua mvuvi, wavuaji samaki, mnawafahamu sio? Ndio wale waliotoka maeneo ya ziwa huko wapi huko wanajua. Walikuwa ni wavuvi wa samaki. Sasa na huyu Andrea alikuwa pia mfuasi wa Yohane Mbatizaji, na alitamani sana, alitafuta kila njia amuone Yesu. Yeye anavua samaki, lakini anatafuta njia ya kumwona Yesu, kuonana na Yesu. Alikuwa anafanya kazi na alikuwa akifanya kazi hiyo kwa uangalifu, kwa uaminifu. Hizi namna za kumshukuru Mungu na namna ya kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Alikuwa Mtakatifu Andrea alikuwa anafuata njia hizo. Naona anavua samaki, lakini wakati anasema nitaonanaje na Yesu? Sasa Andrea na Yohane wanaulizwa na Yesu mwenyewe. Namna Yesu alivyoona kwa wenyewe wanamtafuta Yesu na Yesu anawaona. Anawauliza, mnatafuta nini? Nasikia hayo katika Injili. Wakajibu, Mwalimu, unakaa wapi? Mwalimu unakaa wapi? Akawaambia, njooni. Yesu anajibu, njooni nanyi mtaona. Njooni nanyi mtaona. Wanakwenda. Wakamfuata. Wala hawakuwa tena na maswali ya mwingi, wanamfuata Yesu. Wakamfuata na kuona mahali anapokaa. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya hapo, huyo Andrea hakukaa kimya. Baada ya kumwona Yesu na kuona mahali anapokaa, alifurahi. Hakubaki na furaha ile peke yake, hakubaki na ile habari njema peke yake, bali alikwenda akapeleka taarifa kwa Petro. Peleka taarifa kwa Petro. Alafu anamwambia Petro, twende. Akampeleka pia Petro kwa Yesu. Yesu akamwita na akamwambia, sasa acha kazi yako ya kuvua samaki, njoo unifuate. Na akamfuata. Yesu akawafanya Mtakatifu Andrea na Yohane kuwa wavuvi wa watu pamoja na wafuasi wengine, akawafanya kuwa wavuvi wa watu. Huyo Andrea alikwenda sehemu mbalimbali kama misionari kweli kweli, akahubiri habari njema. Hata akiwa mfungwa, amefungwa msalabani kwa siku mbili, yuko anaendelea kusali na kumtumainia Mungu. Misionari huyo aliuawa akafa kifo shahidi, na leo tunaadhimisha sikukuu yake. Ndio maana namwambia Mungu asante kwa zawadi.
Tumeitwa kumfuata Mwenyezi Mungu. Kuna mito, kama nilivyosema, kuna mito mbalimbali na mito yote ni muhimu. Tukiangalia wito kwa ujumla, sote tunaitwa kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Angalia nafsi yako, Mungu amekuita, kakuumba kwa sura na mfano wake. Anataka uwe mtakatifu, anataka sisi wote tuwe watakatifu. Ndio wito wa Mungu. Ndio maana anataka, ametuumba kwa sura na mfano wake, tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika wapi? Mbinguni. Utakatifu huo. Baba Mtakatifu Francisco anasema katika wito huu wa ujumla, sote tunaitwa kujenga familia ya Kikristo, kuishi pamoja ndani ya Kristo, maisha ya kitakatifu katika mazingira yoyote yale. Tunakaa hapa seminari, wakati mwingine tunaenda likizo, tunaenda sehemu mbalimbali kutoa utume. Mahali popote unapokuwepo, mahali popote tunapokuwepo, mazingira yale yatufanye tuwe watakatifu, tuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na ndivyo alivyofanya Andrea. Angalia, anavua samaki, lakini katika kuvua samaki kule akaitwa na Mungu. Ni kwa sababu alikuwa anasikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu na kutaka kumwona Kristo. Kwa hiyo mazingira yote tunapokuwepo yatusaidie tufanye kazi vizuri, na mazingira yale yatusaidie na sisi tuyatunze ili tuweze kuishi vizuri. Tuko hapa seminari vizuri, kama nilivyosema, tunaenda sehemu mbalimbali kwa utume na nyumbani na wapi. Muombe Mwenyezi Mungu atusaidie kuishi maisha ya kitakatifu katika mazingira yoyote yale, na tuzifanye kazi zetu kitakatifu. Nasikiliza vizuri eh? Ukiona mwenzako analala usimguse, wacha alale akorome. Si ndio eh? Akikoroma unajua Roho Mtakatifu anafanya kazi vizuri. Akiamka ataanza kunena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaitwa kuwa watakatifu, kuzifanya kazi zetu kitakatifu, kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu mahali popote, kuishi maisha ya upendo na wema. Ndiko tunakojipatia utakatifu na kuyatakatifuza malimwengu kwa maisha ya kazi zetu, kwa maisha na kazi zetu. Mungu ametuita tumtumikie katika maisha yetu na katika wito wetu. Najua kwamba chimbuko la miito yote ni Mungu mwenyewe. Mungu anaita na kuchagua yeye anayemtaka katika miito hiyo. Hakuna awezaye kujitwalia zawadi hii mwenyewe, aseme ni kwa nguvu zangu tu. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuitika, mimi hapa nitume Bwana. Baba Gobera alipokuwa anaita majina, hamkukataa, mlikataa? Simeita, mmeitika eh? Nipo. Nimeitika hivyo? Nipo. Umeita. Ungekataa, singekuwa na uhuru sio wa kuondoka. Ungekuwa na uhuru wa kuondoka kukataa sio? Singekuwa na uhuru wa kukataa. Ukakataa kabisa kuitika, lakini umeitika. Na Mungu amekuita, umeitika kweli kweli. Mungu anapokuita ni wajibu wetu kuitika. Mimi hapa nitume. Na meimba katika ule Zaburi, wimbo katikati. Tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Sasa nimekuja hapa katika seminari hii hapa Kibosho, Bikira Maria Malkia wa hapa, na lengo ni nini? Nimesikia sauti ya Mungu ikiwaita, sio kwa wito wa upadre, si ndio? Wito wa upadre. Kwa njia ya ubatizo waumini wote wanashiriki ukuhani wa Kristo, lakini kwa ajili ya huduma katika kanisa kuna ukuhani wa daraja.
Unaotolewa kwa sakramenti ya daraja takatifu ya upadre, ambayo kazi yake ni kutumikia katika jina na nafsi ya Kristo mchungaji mwema anayetoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo mchungaji mwema anayetoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Nao pia wakondoo wanaitika, tunapaswa kuwa wachungaji wema. Na sisi kondoo wa Kristo tunaitwa pia kuwa wachungaji, tena wachungaji wema, tukiyatoa maisha yetu kwa ujasiri kwa ahadi za Mungu. Ndio maana nimesema unapotoa maisha yako kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu ni kumrudishia pia Mungu shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa angalia wewe umeitwa ukiwa katika mazingira gani? Hatujui kwa upande wa kila mmoja wetu. Ni wewe unajua mwenyewe na Mungu katika nafsi yako. Alikuita lini? Unakumbuka alivyokuita? Alikuita lini? Je, ukiwa tumboni? Na ulianza kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu lini? Toka ukiwa tumboni mwa mama, baada ya kuzaliwa, ya kukua na kuona maisha ya watu mbalimbali yakakuvuta. Alikuita lini? Ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa mvuvi? Ulikuwa mchungaji wa mifugo? Ulikuwa mkulima? Au ulikuwa namna gani? Andrea aliitwa. Ulikuwa unafanya kazi gani alipokuita? Je, uliacha nini na umeacha nini ukaja kumfuata Kristo? Tunapaswa kila wakati kutafakari hayo mambo ya msingi, kuitika wakati wowote Kristo anapotuita. Na nyinyi mmeitika. Hongereni sana, tuwapongeze. Mmeitika huo wito kumfuata Kristo. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa, tunawaalika na kila mmoja wetu mtunze wito wenu wa upadre. Kwa maana nasema msimame imara katika imani, msitangetange huku na kule, mtunze wito wenu wa upadre. Tunzeni wito wenu. Andrea alitunza wito wake mpaka mwisho, mpaka na kufa shahidi. Hakutangatanga, alisimama imara katika imani. Kwa hiyo usichafue wito wako kwa njia yoyote ile. Usichafue wito wako kwa njia yoyote ile. Usikubali wito wako uchafuliwe hata kidogo na yoyote yule. Tulipokuwa tunaanza ule wimbo wa maandamano, mnakumbuka ule wimbo wa maandamano, sio? Tumsifu Yesu Kristo. Mnakumbuka ule wimbo wa maandamano eh? Ndio. Kwamba mbwa mwitu wako wengi na ni wakali kweli kweli. Kwa hiyo msiwaruhusu mbwa mwitu au yule adui mwovu shetani achafue wito wenu. Usichafue pia wito wa mwingine. Usikubali mwingine akuchafue na wewe usikubali kumchafulia mwingine wito wake. Sasa leo mnapokea makanzu, mnapokea mavazi, kanzu hizi. Hongereni sana. Tuwapongeza wanaopokea kanzu kwa siku. Kanzu hizi ni muhimu kweli kweli, ni muhimu sana. Wapongeze pia wale ambao wameshapokea kanzu. Au hampendi kupongezwa na nyinyi? Tunawapongeza wote. Ndio maana nimewauliza mnajisikia sikiaje? Na nyie mnajisikia sikiaje baada ya kupokea hizo kanzu na kuzivaa kwa muda wote? Sasa mavazi haya ni ya nje. Ni mavazi ya nini? Ya nje. Yanavutia, si ndio? Wale Wanapendeza? Wanapendeza, si ndio? Wakiwa wamevaa hizo kanzu. Na kabla hawajavaa wanasikiaje, wanakuwa kuwaje? Na nyie si mnapendeza? Na hawa si wanapendeza, sio? Wakiwa wamevaa hivi hivi, si wanapendeza? Hapana. Wamevaa vizuri. Tuwapongeze, wamevaa vizuri kweli kweli. Sasa ninyi na hao mnapendelea mavazi gani? Hebu niulize kwanza hao. Mnapendelea mavazi gani? Hayo mliovaa au haya? Mnapendelea haya? Haya ni muhimu kuliko haya mnayovaa. Naweza mkavaa haya bila hayo? Yote ni muhimu, si ndio? Yote ni muhimu. Ukivaa haya tu alafu hujavaa hayo, au nyie mkoje huko? Yote ni muhimu, si ndio? Na yanatakiwa yawe safi. Yawe safi. Yanavutia. Nilipokuwa tunaangalia pale nimefika mmeyabeba. Tena mmebeba kwa heshima kweli kweli. Mmeyabeba vizuri kweli kweli. Na ni masafi. Na mavazi yenu ni masafi. Hongereni, hongereni sana. Ni masafi na yamepasiwa vizuri, unaona mtu amevaa kweli, amenyooka, unajua kweli huyu ni mseminari, huyu padri kweli kweli. Navutia kweli kweli. Lakini mavazi ya nje, si ndio? Ambayo ni muhimu. Hata ukitembea hapa bila mavazi utakimbia, kila mtu atakimbia. Yote ni muhimu. Lakini sasa tusiangalie mavazi ya nje tu. Hebu sasa unapopokea makanzu na nyinyi ambao mmeshapokea, hebu angalia ndani ya moyo wako kukoje. Lakini kabla hujaangalia ndani ya moyo wako, angalia macho yako. Unaweza kuyaona macho yako mwenyewe kwa kioo, unaweza kuona, sio? Macho yako, je, yanamuonyesha Kristo kweli? Mikono yako inatumikaje? Mikono yako, si tuna mikono, inatumikaje? Kuiba, kupiga, ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Alafu angalia, sikiliza, masikio yako yanasikia sauti ya nani? Mdomo wako unanena sifa zake nani? Haya ni mambo ya nje. Miguu yako inatumikaje? Hata unapocheza mpira kule uwanjani, je, miguu yako je, inacheza chezaje? Kuumiza umiza? Mikono yako inafanya kazi nzuri? Maana tumesema mazingira yote, kazi zote tunazozifanya zitusaidie kuwa watakatifu. Sasa angalia sasa ndani ya roho yako. Mungu ni mwema. Angalia ndani ya roho yako, sababu ndio unaiona roho yako. Tusiangalie tu mavazi ya nje, tutavaaje, tutakula nini, je, magari, vitu vya kifahari. Panaangalia ndani ya moyo wako. Tunasema haya ni mavazi muhimu, ni ya nje, lakini ya tuangalie ndani ya mioyo yetu. Wakati mwingine tunaangalia mambo ya nje tu, mavazi ya nje, vitu vya nje, tukasahau ndani ya mioyo yetu ambayo ina thamani kubwa kuliko mambo yote. Je, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu kuna mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu? Ndio hayo tunaambiwa tuyavue matendo yote ya giza. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na mambo hayo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnapopokea haya makanzu na kuyavaa kwa nje inaonekana mazuri, na nyinyi ambao tayari mmeshapokea, na sisi sote, kila mmoja wetu angalie ndani ya moyo wake, tuyavue yale yote ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, tuvae silaha za nuru. Tuvae silaha za nuru. Natumaini mmejiandaa kiroho kabla ya siku ya leo, si ndio? Hongereni sana, mmejiandaa kiroho. Sasa roho zenu ziko safi, mavazi haya yako safi, muwe chumvi na nuru, mtaleta mwanga wa Mungu kati ya wengine, iwapo mwanga huo uko tayari.
Yajae upendo, yajae ukarimu, yajae huruma. Kila mtu anayekuona kwa nje na mavazi uliyovaa, angalie pia ndani ya moyo wako kuna upendo, kuna huruma, kuna ukarimu, kuna tabia nzuri, kuna msimamo mzuri, uadilifu, uwajibikaji na mengine mengi. Uwe na kitu kinachoweza kuleta nuru maishani mwa watu wengine. Anapoangalia mavazi yako uliyovaa, kanzu hizi, aone kitu kinachoweza kuleta nuru katika maisha ya huyo mtu anayekutana nawe, unayemhudumia, anayekuhudumia, muone Kristo. Mtu akikuangalia aweze kusema hivi ndivyo Kristo angalikuwa. Ndivyo inavyotupasa kuishi, kuangaza njia ya wale tuishio nao na kufanya kazi pamoja nao. Tufanye hayo si kwa kujigamba, si kwa kujitafutia sifa, wala sio kwa majivuno, bali kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya wokovu wa roho zetu na roho za watu wote. Giza lote ulimwenguni haliwezi kuzimisha mshumaa mdogo wakao usiku. Kwa hiyo muwe mwanga kweli kweli. Mavazi haya mnayovaa, mliovaa nini, yaashirie kilichoko ndani ya moyo wako. Moyo wako uwe mweupe kabisa, uwe na fadhila hizo. Kwa hiyo kanzu mnazopewa ni ishara ya nje na ni muhimu kweli. Kwa hiyo kama mmejiandaa kweli kiroho, mnapovaa hizi kanzu, na nyinyi ambao mmevaa na sisi sote, tusiruhusu yule adui mwovu shetani atuchafue, aingize ndani yetu kiburi, aingize ndani yetu majivuno hata kidogo, aingize ndani yetu wivu, sababu mioyo yetu tukiruhusu hayo, mioyo yetu itakuwa karakana ya shetani. Tusiruhusu shetani afanye mioyo yetu kuwa karakana yake, alete kiburi, alete majivuno, alete wivu, kazi kuoneana wivu tu, uasherati, chuki, uvivu, ulevi, ushirikina. Moyo wa ushirikina, kwenda kuanga hata usiku, ugomvi, ugomvi tu, kugombana tu. Wewe umekuwa karakana ya shetani, moyo wako umekuwa karakana ya shetani. Wizi, najua hapa hayapo hayo, hayapo. Kwani hapo hayo? Si mnaishi kwa amani, kwa furaha, kwa upendo? Kwani hapa kuna kiburi? Hapana. Hongereni maisha. Hongereni basi. Kwani kuna majivuno hapa? Kwani kuna mwenye majivuno? Kwani kuna mwenye wivu? Kwani kuna anaishi maisha ya uasherati, maisha ya chuki, uvivu, ulevi, ushirikina, hata ilizi hamna Ugomvi, wizi, hasira, fitina, rushwa, masengenyo, ugomvi, uongo uongo, uonevu. Hongereni, mkiwa mnaishi maisha haya sasa, kumbe ndani yenu. Hongereni basi. Hayo nasema ni ya kweli, sio? Na walezi wenu wako hapo wanasikia vizuri. Na najua natumaini ni ya kweli. Kwa hiyo msikubali adui mwovu shetani afanye moyo wenu iwe karakana ya shetani hata kidogo. Itawalemea mkibeba mizigo hiyo. Badala yake muishi maisha ya amani. Kuna amani, sio? Kuna furaha, upendo, huruma, haki, uvumilivu, msamaha. Ni watu wazuri kweli. Kwa hiyo tuna haki ya kuvaa makanzu. Muendelee hivyo hivyo, msichafuke, msichafuane. Kila mmoja anayekuona amuone Kristo. Sisi tunafurahi na kanisa linafurahi napoona mnaishi vizuri maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Mioyo yenu, kanzu hizi zichafuke. Za kwenu zimechafuka? Tumsifu Yesu Kristo. Kwani za kwenu zimechafuka? Ziko vizuri eh? Napozungumza kanzu, mavazi ya nje, ndani ya moyo wako, mioyo yenu siko safi? Basi tuendelee hivyo hivyo mpaka tufikie wito wa upadre. Mkishafikia wito wa upadre, muendelee moja.
Hivyo hivyo, msiyumbe yumbe. Haitafurahisha kwamba leo tunawapa makanzu alafu yanachafuka, mioyo yenu inachafuka, kila mtu anashangaa na kuona anasema huyu ni frateri gani? Haitafurahisha hata kidogo. Wala haitafurahisha tukimpoteza hata mmoja wenu akawacha wito wake. Ndio maana nawaambia kwamba muangalie yule adui shetani asipokonye wito wenu, asiingize karakana yake katika maisha yenu. Tulipokuwa hapa, nilisoma filosofia. Mwaka sikumbuki nilikuwa nakaa wapi, lakini nilikuwa hapa. Sikumbuki nilikuwa nakaa benchi gani, lakini nakumbuka sitakuwa sitawaambia. Nilikuwa nakaa hapa kona. Mwaka 91, 90, 91, 91, 92. Tulikuwa wengi kweli. Tukijulikana na sisi tukapokea makanzu, sikumbuki siku gani, lakini tulipokea makanzu kama nyinyi ambao mmepokea leo na kama nyinyi ambao mmeshapokea. Tulifurahi kweli kweli. Baada ya kupokea nafikiri si mtaenda mtavaa, sio? Mtayapeleka kwenye vyumba vyenu, mtavaa sio? Mtavaa eh? Basi kila mtu akavaa, tukavaa, na tukavaa vizuri kanzu na nahitaji hii shati. Yaani kila mtu akafurahi, akajisikia kwa vizuri kabisa. Tukapongezwa, tukapongezana. Baada ya siku chache, miezi michache, yalitokea mambo. Sasa nitoe kisa kimoja tu. Baada ya miezi michache, mmoja wetu akaitwa. Akaambiwa, sasa rudisha kanzu yako. Rudisha na vingine vyote vya kanisa. Kwa sababu za msingi ambazo zilikuwa wazi, zilijulikana zote. Kwamba basi huu tunaona sio wito wako, tafuta wito mwingine. Akaanza kulia. Mwanaume akalia kweli kweli. Yaani ile furaha ambayo ilikuwa nayo ikaisha. Akalia. Amelia, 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 lakini akaambiwa basi ndio hivyo, tutakuombea na kuombewa kweli ili aanze maisha mengine. Ikabidi aondoke. Na sisi tulihuzunika, tulisikitika kweli kweli. Hapa mko 98. Hatungependa kumpoteza hata mmoja wenu. Hatungependa kumpoteza hata mmoja wenu, hata kidogo. Tupenda wote mfikie upadre na mdumu katika upadre wenu. Mdumu katika hekalu lenu. Kwani kwenu ninyi kuna ambaye ameshapotea hata moja? Msifu Yesu Kristo, nyinyi ambao mmeshapokea makanzu, kuna ambaye ameshapotea hata moja mwaka wa kwanza na wa pili? Na watatu, mwaka wa pili na mwaka wa pili na watatu. Mmeshapoteza wengine? Mbona sauti ndogo? Jamani, wameshaondoka wengine. Ni furaha au ni uchungu? Ni huzuni kweli kweli. Ndio maana nasema kwamba tusiruhusu karakana ya shetani. Tusichafue wito wa mwingine, tusichafue mito yetu, tusikubali kuchafuana hata kidogo. Tusaidiane, tufikie malengo yetu vizuri. Tazama Bwana, tumekuja kuyafanya mapenzi yako. Na ndio sala yetu, mdumu kweli kweli. Muendelee kutunza wito wenu. Tunawaombea. Tunawaombea kweli kweli. Muendeleze hizo fadhila na tunu mbalimbali za kimaadili. Pamoja na kuendelea kumshukuru Mungu na kuwaombea, tunawatakieni matashi mema. Na matashi mema tunayowatakia ndio haya. Kristo aendelee kuwa karibu na ninyi nyote. Nyote kabisa, familia ya Mungu, kulia na kushoto kwenu. Kristo aendelee kusimama nyuma yenu na kuwalinda.